Kuna watu wengine ambao wako hai sahi walioa wakiwa kwa shule, pengine kwa form 2, yuko form 3, anatoka shule anaenda nyumba yake. Si inawezekana? Inawezekana. Kama pale nyumbani kuna chumba chako, ukileta mke kuna shida gani? Ile ile chakula nyumbani mtakula pamoja. Waambie mzee, usiogope. Tunahimiza wazazi wapunguze mahari, ama wasemaje? Ha? Yuko bwana moja siku moja alikuja kwangu, anambia niozeshe bibi. Na bibi kamuuliza mahari yako ngapi? Anaambia mahari yangu ni 1000. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Abdurrahman kuweza kueleza maudhui muhimu ambayo inahusiana na ndoa na vijana. Kwanza ni muhimu vijana waoe, hii ndio kitu muhimu, na wasichana waolewe pia. Mara nyingi sisi tunafikiria siwezi kuoa mpaka nipate pesa mingi, mpaka nipate kazi mzuri, mpaka niwe hivi, mpaka nifike miaka 35. Hiyo si lazima. Juzi juzi Somalia huko kuna bibi moja alitoa mhadhara, akamwambia wasichana, msikubali kuolewa mume ambaye hana pesa. Kama vile wanawake wa Mombasa wanasema mume ni Dubai, yani mume kutoka Dubai. Wewe kama toka hapa local hakuna mtu anakutaka, maana yake. Yule mwanamke akapigwa sana, na yeye ni daia, lakini amekosea. Mwenyezi Mungu anasema in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, kama wale wanaoana ni mafukara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa na watosheleza. Na tukiuliza hao mashekh hao ambao wanavaa kofia mzuri na nini, wakati walianza maisha watakueleza maisha walianza vipi, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa khairi yake, hivi sasa wanaishi na wanasomesha watoto wao. Kwa hivyo kitu muhimu vijana waoe, na pia tunahimiza wazazi, sio hapa, huko msikitini tunahimiza wazazi wapunguze mahari, ama wasemaje? Ha? Punguze mahari ya akhi. Mahari imekuwa ghali, sijui biriani, Islamic Center, sijui nini, hii yote si lazima. Sio harusi nataka walima kidogo tu, awali walau bishat, kisha mahari ni ile mnaosikizana, hata 200 hata 1000 ni mahari pia. Yuko bwana moja siku moja alikuja kwangu, anambia niozeshe bibi. Na bibi kamuuliza mahari yako ngapi? Anaambia mahari yangu ni 1000. Akamwambia wallahi mzuri sana, hata pia mimi ningeoa mwingine. Mahari 1000, 1000 tu, 1000. Asema nitosha. Kwa hivyo ile harusi kila inapokuwa gharama yake ni kidogo, ndio inakuwa na baraka zaidi. Kitu kingine ambao tunatahadharisha vijana na wasichana kwamba mwanamke ambao si mahram yako, kwa kuwa unampenda, kutembea naye, kula naye, kwenda naye lighthouse nini, hiyo pia ni makosa. Hii ndio inaleta matatizo mengi. Mapenzi inaanza wapi? Inaanza chumbani. Lakini hii I love you sije nje nje, ile ndio inavunja nyumba. Mara nyingi ukienda kwa kadhi, ile kesi nyingi ambayo iko na watu ambao walikuwa na uhusiano kabla ya ndoa, lakini watu ambao kutana siku ile ile ya ndoa baada ya nikah wakakutana, mara nyingi harusi yao inakuwa inadumu kwa sababu imeenda kwa misingi ya Kiislamu. Kwa hivyo vijana na wasichana ambao wako hapa, kwanza tunahimiza, wajua kuna watu wengine ambao wako hai sahi walioa wakiwa kwa shule, pengine kwa form 2, yuko form 3, anatoka shule anaenda nyumba yake. Si inawezekana? Inawezekana. Kama pale nyumbani kuna chumba chako, ukileta mke kuna shida gani kwani? Ile ile chakula nyumbani mtakula pamoja. Waambie mzee, usiogope. Ha? Naona vijana wamefurahi. Mwambie mzee, Mimi nataka kuoa, nimepata msichana, hii chumba changu inanitosha na kitanda ni hii inanitosha, sio? Lakini ile ya uhusiano nje, muweni na hadhari.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.